Ni mmea wa kawaida sana, lakini kwa wenyeji wa Meru ni mmea wenye thamani sana. Uite miraa ama khat. Zimekatika siku 3 pekee baada ya serikali ya Uingereza kupiga marufuku kusafirishwa kwa mmea huu kutoka Kenya hadi nchini humo kwa misingi kuwa unasababisha kupotea kwa nguvu za uzazi na kuvunjika kwa familia nyingi miongoni mwa sababu nyingine. Katika kanisa hili la Kipentekote, eneo la Mukorene, Igembe ya Kati, ibada ya Jumapili inaendelea. Kwa wengi kuna njia nyingi za kumrudishia Mungu shukrani, kama vile kumtolea sadaka kanisani. Vitu mbalimbali hutolewa kama sadaka, lakini kwa waumini hawa waliopiga foleni, kwao sadaka ya miraa ni shukrani. Na baada ya kutoa sadaka, ni zamu ya mchungaji Philip Kubai wa kanisa hili kuwatia wakfu waumini hawa. Si waumini tu waliodhihirisha umuhimu wa miraa, bali majani haya yalionekana pia mikononi mwa makasisi katika kanisa hili. Je, ni sawa kwa waumini hawa kutoa mmea huu wa miraa kama sadaka kanisani?
Ni Injili ya Mathayo Mtakatifu 23 mlango wa 23. I mean mstari wa 23. Yes. Kwa hivyo wale wanapinga wakituambia ni dhambi, hatujui dhambi iko wapi.
Hiyo ni ile Mungu ametubariki naye, na tukitoa kanisani tunaamini Mungu anatubariki kwa sababu kupitia hiyo miraa ndio tunajenga hata hayo makanisa.
Kuvuja kwa pakacha hili la uuzaji wa miraa huenda kukawa furaha kwa Uingereza, lakini hasara kwa wakazi, hasa wakulima wa mmea huu mjini Meru. Victor Wetende, Citizen Nipashe.